Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mtafahamu kwamba mgodi huu sasa umehama kutoka kwenye uchimbaji wa wazi kwenda kwenye uchimbaji wa chini kwa chini. Lakini kabla ya kutoa kibali tulitoa masharti kadhaa ambayo tulihitaji yapatikane. Jambo la kwanza, tulikuwa na migogoro kati ya wananchi na mgodi. Tuliwaambia lazima waimalize kwanza ile migogoro, alafu sisi ndio tutoe kibali. Lakini tuliwaambia pia waangalie wale watu ambao watapunguzwa kazi, maana kihama kwenye uchimbaji wa wazi kwenda kwenye uchimbaji wa chini, wako watu watapoteza kazi kama watu 350. Lazima watu waambie hawa watu 350 mpango wao wasipoteze ajira ukoje. Sasa kuna vitu vichache ambavyo tunahitaji tuvione. Kwanza, utaratibu wa local content. Tunataka bidhaa zote zinazotumika kwenye mgodi huu, zile ambazo zinaweza kupatikana ndani ya nchi, ziuzwe na Watanzania. Ule utaratibu wa mgodi kuwa na makampuni mengine ya nje yanawauzia bidhaa halafu Watanzania hawafanyi hiyo biashara, tunataka tuhame huko. Na sisi tumesema hatuwezi kuwapa kibali hicho mpaka wakamilishe hilo hitaji. Lakini kitu kingine pia, mishahara ya wafanyakazi. Wafanyakazi wa mgodi huu tumeona wageni wanalipwa pengine mara tatu mara nne ya mishahara ya Watanzania. Wakati wanaofanya kazi kubwa sana utakuta ni Watanzania hawa hawa. Kwa hiyo na wenyewe nataka tujiridhishe na payroll ya mgodi, tuone Watanzania wanavyolipwa, na mwisho wa siku tukiona vitu vyote vimekaa vizuri, tunataka tuanze upya. Na kitu kilichotupa faraja ni kwamba kwa sehemu kubwa mgodi wameshafanyia kazi mambo mengi. Kwa hiyo yamebaki mambo machache ambayo nayo wakiyamalizia Wizara ya Madini tutajiridhisha na kutoa kibali sasa wachimbe chini kwa chini. Na wakichimba chini kwa chini, kwa kweli manufaa yake ni makubwa, zaidi ya dola milioni 230 zinaweza zikapatikana. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwapongeza GGM. Imani yetu ni kwamba mgodi huu utakuwa mfano wa kuigwa kwa nchi nzima na kwa Afrika.
Tunafarijika sana Mheshimiwa Waziri kwa kututembelea na maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri, na hasa baada ya yeye kuonyesha kuridhika na hatua ambazo tumeshachukua kwingine, tutayafanyia kazi kwa haraka sana kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya ili kuhakikisha kwanza kwamba mahali penye malalamiko tunayafanyia kazi na tunawapa watu majibu yanayofaa, lakini pia inatuongezea nafasi ya kuendelea kujenga ujirani mwema na wale wanaotuzunguka na kufanya kazi kwenye mazingira tulivu.
Usisahau kusubscribe, like na comment.